Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri umzima wa afya kabisa. Leo hii katika kifaa chako ambacho kina uwezo ya kusupport channel yetu, nafikiri unapata kumwona hapo ndugu yetu ambaye ameweza kupitia changamoto kubwa sana katika maisha yake. Kikubwa tu ni kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kuwa poa kabisa. Na kwa intro ni kwamba amini usiamini bwana, ushirikina upo na uchawi upo. Japokuwa serikali yetu ya Kitanzania haiamini mambo ya kishirikina, lakini raia wake ambao wanaishi katika hiyo nchi wanateseka sana na hili swala la ushirikina. Ushirikina unarudisha maendeleo mengi sana. Sikiliza kwa makini, tega sikio kwa makini, nafikiri utaelewa kitu na kujifunza kitu hapa kuhusiana na mambo ya kishirikina. Tunakwenda moja kwa moja, tusipoteze muda katika mkasa, atueleze hapa kitu ambacho kimempelekea mpaka leo hii tuko hapa pamoja na ishu kubwa ambayo imeweza kumtokea. Bwana brother, mambo vipi?
Mambo safi.
Vipi maisha yanasemaje?
Sasa hivi maisha naona kidogo haweni.
Daise. Na vipi hali ilikuwaje toka mwanzo?
Hali ya kwangu ni kweli, mimi kwa majina naitwa Noah James Angolwisye, ni mkazi wa Kajunjumele. Lakini changamoto kubwa ambayo imenipitia ndugu yangu ni changamoto kubwa sana katika maisha yangu. Sana nikielezea kuhusu elimu yangu mpaka maisha mengine ambayo yanafuata. Nakumbuka mwaka 2005 nilivyokuwa nasoma darasa la 6, nilianza kuumwa miguu bila kujijua. Mama na baba walihangaika sana kwenda kunipeleka hospitali kutafuta huo ugonjwa, lakini haukuweza kupatikana. Walikuwa wanabisha sana kwamba uchawi upo, lakini wazee wa pale mtaani itabidi wamfuate baba na mama na kuwaeleza kwamba huyu mtoto fanya zunguka sehemu ya pili, sio hospitali tu. Baba aliendelea kugoma na kubisha, lakini baadaye akapata kuelewa kwamba labda wanachokisema hao ni kweli. Tulivyoenda kwa mganga wa kwanza, akanipa dawa kwamba unachezewa shuleni, na kiufupi hauchezewi na mtu mbali, unachezewa na watu wa karibu, sana sana familia yangu.
Na hapo toka upo shule ya msingi.
Hapo ndipo nipo shule ya msingi darasa la 6, na hapo naingia darasa la 7. Nilipofika darasa la 7 nilipata kufaulu, ambapo ukoo wangu tangia kizazi na kizazi akijawahi faulu form 1. Mimi ndo nikawa fungua mlango. Wakashangilia sana, mimi nikajua ni shangwe za maana kunipa kidogo nguvu ya kwenda kusoma, kumbe ilikuwa ni chuki na kuchukia. Tukaendelea kuishi hivyo hivyo, kila mmoja sijue roho ya mwenzie. Nilipofika form 2 nikaanza kuumwa miguu. Yaani miguu yangu unyayo wote ulitoka, macho hayaoni, mara najisikia kizunguzungu, shuleni sky. Walimu wakanirudisha nyumbani, nikakaa mwezi mmoja. Akaja yule yule mzee wangu ambaye aliniponya mara ya kwanza, akanibeba yeye, akaniomba kwa mzee kwamba nataka nikamwangalizie huyu mtoto. Ndipo alipoenda akanikinga kidogo, nikajisikia vizuri, nikarudi darasani. Tukaanza mtihani wa form 2 kwenda form 3. Nilifaulu kwa wastani mzuri tu. Lakini baadaye nilipofika topic ya kwanza form 3, yakaanza maruani kama ni uchizi fulani. Ndipo shule ikawa imenishinda. Nakata tamaa ya kusema shule tena katika maisha yangu haipo. Itabidi niitwe na mama mdogo Dar es Salaam, twende ukaangalia biashara zingine. Kule ndipo alinipeleka buchani, nikawa nauza pale buchani. Mwezi wa kwanza nikaenda vizuri, wa pili nikaenda vizuri. Nilichojivuruga ni kuonyesha uwezo wangu wa kutuma nyumbani angalau chochote kitu kwa mama yangu.
Na hapo kwa muda huo shule umeachana nao kabisa.
Nimeachana nayo kabisa, ndio. Yaani siwazi tena shule na yani hapo nawaza hapo utu uzima. Basi mwezi wa tatu bosi tukaanza tena maluani kama yale yale, mara akili zichanganyikiwe, pesa zisionekanike. Nikafanya kama nikae bila biashara, lakini Dar es Salaam bila biashara haiwezekaniki. Bosi itabidi anirudishe nyumbani. Alivyonirudisha nyumbani, nikawa naendelea kukaa nyumbani. Sasa ina maana ndo sina jipya, lakini Itabidi niende tena kule kule. Mungu akanifunga tena, ndo mpaka sasa hivi nasikitika, mzee wangu yule ambaye alinisaidia nimemzika mwaka jana.
Ambaye ndo alikuwa yule mtaalamu.
Dokta yule mtaalamu wangu ambaye alikuwa ananisaidia matatizo yangu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi naona akili yangu imeenda vizuri, ila ni Mungu tu kumuomba nipate mtaji nirudi kwenye form tena kama nilivyokuwa zamani. Ndio sintasahau yangu ya maisha ambayo inaniumiza kila nikifikiria nyuma.
Na pengine hao watu ambao walikuwa wakikufanyia yote hayo, pengine labda ni ndugu wa karibu ama ni katika ukoo tu?
Hao ni ukoo ambao ni ukoo wetu sisi, hapa ni nyumba nyingi. Kwa hiyo nisiseme sana, ila ni ukoo, kwa sababu wanasema uchawi hautambuliki, ila ukienda kufuatilia utaukuta na utaamini, au ukipatikanika ukilogwa utajua uchawi upo.
Aisee, pole sana. Na pengine labda ni changamoto gani nyingine ambayo unaipitia kwa sasa tokea kwa sasa hapa ulipo, ni changamoto gani nyingine ambayo unaipitia tofauti na hii ambayo umesimulia hapa? Ni ipi nyingine ambayo pengine labda unaipitia kwamba pengine labda unahisi pengine na penyewe pia labda kuna changamoto ni kama hizo hizo, ama sijajua hapo unaweza ukatuambiaje?
Changamoto nyingine kubwa naona kama sio kubwa sana. Kubwa sana ilikuwa ni hii ambayo ilibomoa msingi wangu nyuma, lakini kwa sasa hivi naona bismillah, Mungu Bwana Mtume anatujalia heri kuishi kwanza ndo kwa kwanza, lakini baadaye na maisha yanavyoendelea. Ndio maana namuomba sana Mwenyezi Mungu aibariki kazi ya mkono wangu, nipate mtaji nirudi kwenye hali yangu ambayo nilivyokuwa.
Pengine labda na kwa sasa unajishughulisha na shughuli gani?
Kwa sasa najishughulisha na ufugaji wa kuku, nguruwe kama unavyoona, na
Ina maana nguruwe wote hawa ni wa kwako?
ndio nguruwe ni wa kwangu.
Da, pole sana. Pengine labda kwa sasa unaishi na familia ama uko peke yako?
Kwa sasa kutokana na zile changamoto ambazo nilikuwa napata, hata waifu tulitengana. Yaani hakutaka kuona tena kwa sababu aliona tayari kwenye mfumo ambao alinikuta nimetoka. Kwa changamoto yangu na yeye pia tukaachana, kwa mpaka sasa hivi mimi naishi peke yangu.
Na pengine labda ulishawahi kufanikiwa kuwa naye na watoto?
Watoto nipo nao kwa sababu wife mwenyewe sikuwa mbali sana na hapa nyumbani. Ni kijiji jirani tu hapo.
Labda ushawahi kufikiria ama yeye ashawahi kufikiria kuweza nyinyi wawili kurudiana kwenda kuwa pamoja?
Mimi kwangu naona kama ni changamoto kwa sababu huwezi kufikiria kurudi kindoa bila kufikiria kurudi kwenye ile hali ambayo aliichukia mwenzio kwamba huyu hapa amepotea kimaisha. Labda lazima tu ufikirie kwanza urudi maisha yako yale ambayo ulikuwa unaishi, ndipo ndoa na vitu vingine vitafuata.
Ina maana yeye wakati wa shida ndo alikimbia, ina maana ndo aliamua kuondoka.
Yaani wanasema wahenga wanasema chochote kizuri huwa pale mnapofurahi ndipo kinabarikiwa, lakini kikipotea lazima shetani yoyote yule atatokea, mara mwingine anune, mwingine afurahi, yani hivyo hivyo. Ni maisha ya changamoto.
Na pengine labda ushawahi kuwaza labda kwenda kwa mganga mwingine ama kwa mtaalamu mwingine, pengine labda aweze kukuweka sawa zaidi?
Hapana, sijawahi enda kwa sababu ndio kama nilivyokuelezea katikati, ukikumbuka kwamba mtaji ilikuwa ni shida, hata kufikisha 10,000 mimi kuipata 10,000 yani ilikuwa ni changamoto. Na kama unavyojua waganga wetu wa sasa hivi, yani bila kushika chochote kitu mkononi watakuona takataka. Kwa ni lazima ujipange ndipo uende kwa hao watu, kwamba unaenda kwa kumaanisha, sio unaenda kwa kuchekesha.
Na pengine kabla ya kuwa na huyu mwanamke, pengine labda ushawahi kuwa na mwanamke mwingine tofauti na huyu ambaye kwa sasa unasema kwamba anadai kwamba ameondoka?
Kuwa na mwanamke kindoa sijawahi, ila labda tu Ile hali ya kutuliza hasira nini, kuishi siku mbili tatu nne, kutuliza hasira hapo sawa.
Ina maana changamoto kubwa hasa ni yani yule mwanamke alivyokuwa ameondoka na kukuacha, ina maana ni hivyo mara moja moja ndo unatafuta mtu mwingine, si ndio? Lakini huna mtu permanent ambaye una malengo naye.
Nikisema kweli mtu permanent ambaye na malengo naye sina. Kwa sasa hivi nawaza tu nirudi kwenye mfumo wangu kama nilivyotoka chimbo, nilivyorudi, nirudi salama na kwenyewe hivyo hivyo kama nilivyokuhadisia, na ndio maana nimenyofoa nyofoa. Yaani nirudi salama, na kule nirudi na mwanamke. Na mwanamke na yeye yule akawa na mtoto amerudi Tukuyu kwao. Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi kufikiria tena kwamba ndoa naona kama nitachekesha, kwa sababu yani sijazoea kuwa hivi. Kwa nahitaji sana nirudi kwenye hali yangu ambayo nilikuwa nayo zamani. Pia ndipo hata ndoa inaweza kuwa ni mchuzi, kwa sababu huwezi kulamba mkono mtupu.
Na pengine ulivyokuwa umeenda Dar es Salaam, unadai kwamba alikuchukua, alikuwa ni nani? Ni nani aliyekuchukua Dar es Salaam?
Yaani hapa nyumbani kuna kakaangu amemuoa mwanamke. Sasa yule mwanamke yule ni shangazi yake. Kwa ni kama nilienda kwa baba mkwe sasa.
Na pengine labda kwa sasa hao watu ambao walikuwa wakikufuatilia toka ukiwa mdogo kishirikina, pengine kwa sasa wapo ama baadhi walishafariki ama wote bado wapo?
Baadhi yao yani asilimia kubwa baadhi yao wameshafariki. Yaani sasa hivi wapo tu kinda hawa watu ambao tulikuwa tunawaona pale kwenye kamera za wataalamu ambao walituaminisha kwamba mjue kwamba uchawi upo na nguvu za giza zipo. Wapo.
Na pengine labda wanakutembeleaga labda nyumbani, kwa sababu nyinyi umedai kwamba ni ndugu na ukoo mmoja, pengine labda washawahi kukutembelea hapa nyumbani
Kwa sababu walishajua kwamba mimi najua. Basi hapo ikawa ni vitina, yani moja kwa moja mbwa aliyeiba mayai na mwenye kuku, yani vitina, kwa sababu tayari walishatambua kwamba huyu anajua, si walitamka mbele za watu.
na wewe kwao hukwenda tena.
Walikuwa wanaishi hapa hapa nyumbani. Wapo mpaka sasa hivi wanapita barabarani huko, wengine ni sasa hivi ni vitoto, ni vipo kwa boda boda. Vipo kwanza ni watu wazima.
Lakini kwa hali ya sasa unaonaje? Pengine labda bado wanakufuatilia ama walishaacha kukufuatilia?
Mimi ninavyoona kwa sasa hivi nilivyoanza kuamini uchawi, hawawezi kuacha kunifuatilia kwa sababu wenyewe lengo lao hawataki mimi niinuke. Kwa sababu hata kama nikipata leo hata milioni 2 ni lazima tu hao jamaa wakaribie tena, kwa sababu hawahitaji mimi nifike kiwango kile ambacho nilikuwa nacho.
Da, si pole sana. Na pengine labda kipindi uko shuleni na ulikuwa ukifanya vizuri sana katika masomo ya shuleni na nafikiri hata walimu pia walikuwa wakikupenda sana. Vipi walipoona mabadiliko kwako? Pengine walimu washawahi kuchukua action yoyote pengine labda ya kuongea na mzazi wako ama wazazi kuhusiana na wewe kuweza hali ya kubadilika shuleni na kuwa tena ni mwanafunzi ambaye hataki shule?
Ndio. Yaani huku msingi waliwahi kana mzee, alipofariki mzee form 1, wakati naenda form 1 waliwahi kana blaza ambaye ndo amelisi hapa nyumbani, tumeenda sekondari pale Kajunjumele, wamemwambia mengi mengi, huyu amebadilika nini. Lakini mpaka sasa hivi ndo naona hivi, yani kwamba kumbe mpaka sasa hivi wenzangu wamefanikiwa, wana mambo yao, wengine wana miji yao. Kwa uchawi upo.
Na pengine unamshauri nini mtu ambaye haamini masuala ya kishirikina?
Yaani mimi sasa hivi, yani hata kama ingekuwa ni mwalimu ningependekeza kuwa niwe mwalimu wa hao ambao waamini, yani wa sekondari kabisa. Yaani kama umeona mambo yako yanaenda tofauti na ulivyotoka nyuma, mimi nilikuwa nawashauri sana, nenda hata geuka kidogo, kaangalie nyota yako inaendeje.
Lakini kwa sasa unaona kabisa kuna hali imetulia, ni tulivu.
Kwa sasa hivi naona hali kidogo imeniachia gap kwamba Labda wanataka nisogee sogee, sijajua, maana mpaka sasa hivi mimi mwenyewe ndo natafuta kamtaji nirudi tena kule, maana sasa hivi mimi nimeshaanza kuamini vitu hivyo kuliko, kwa sababu nilikuwa siamini, ila pale nilipopona nikawa nimeendelea kuamini.
Na huyo shangazi ambao ulikuwa ukimwongelea kwamba ndo aliyekuvuta Dar es Salaam, ina maana yeye alikuwa hajui kitu ambacho kinachoendelea kati yako wewe na hao ndugu zako?
Alikuwa ajui kabisa, kwa sababu nisingeweza kumhadisia ya huko nyumbani, kwa sababu hizo ni siri za nyumbani kwetu. Kwa mimi kule nikasema tu basi mimi hiyo shule imenishinda ada, ndio maana nimeamua kuja kutafuta maisha.
Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia brother hapa vitu ambavyo ametueleza hapa. Nafikiri wengi tumejifunza kupitia hilo, na kama ulitega sikio kwa umakini zaidi katika masuala ya kishirikina, jamani, brother amedai hapa kwamba ushirikina upo ama uchawi upo, na uchawi ndio kitu ambacho kinaturudisha sana nyuma maendeleo. Samahani brother, naomba ni uulize kidogo swali. Hivi kati ya mwizi na mshirikina, kati ya watu wawili ni nani ambaye mwenye wafadhali katika maisha ambayo sisi tunaishi kila siku?
Kwangu mimi naona afadhali mwizi, kwa sababu mwizi namuona, naweza tukakimbizana nikimbahatisha, tunaweza tukakimbizana nikamkamata nikamuua. Mbona wezi wengi sana wanauawa, wanachoma matairi. Mimi naona afadhali mwizi,
Na mwizi na mchawi, mbona mchawi yeye anaishi miaka mingi kuliko mwizi?
kwa sababu yeye haonekani, yeye ni pepo. Ndio maana mchawi anaweza kaingia tumboni kwako hapo usimuone, kaishi hapa, mtu amejificha tumboni kwako hapo. Kwa ina maana ile ni pepo. Mimi siwezi kumfananisha mwizi na mchawi. Bora mwizi 800%.
Na ni bora uibiwe ama ni bora ulogwe?
Bora niibiwe nitatafuta vingine kuliko kulogwa. Alafu maana kwenye kuloga mtu anakuloga, anaweza anakuloga anakuua kabisa, au anakuloga ukawa chizi sokoni akawa anakucheka kila binadamu pale.
Yaani nimeuliza haya maswali kwa sababu unaona wengi washirikina wengi wanaishi miaka mingi sana mpaka wanazeeka kabisa. Lakini mwizi hana maisha marefu, na hali ya kuwa mwizi na mshirikina ama mchawi ni watu wawili ambao ni tofauti. Na mtu mwenye madhara zaidi hapo ni mshirikina, lakini mwizi kinachomponza yeye ni kuonekana, ndio kitu ambacho kinamponza. Vipi endapo kama ukija ukafuatilia stori ya mwizi, pengine labda kuna mwingine pengine labda anaiba anakuwa hajapenda kuiba, ila kuna kitu ambacho kimemfanya mpaka pengine aibe. Pengine labda huyo mtu labda sio mwizi wa kila siku, labda siku hiyo tu alikuwa ametingwa, ama pengine labda unakuta mtoto labda anaumwa ama mama anaumwa, na yeye akiomba msaada ndio hivyo anakosa, amekosa, lakini ndio hivyo katika pita pita zake ameona hiki kitu mimi nikichukua basi kitakwenda kunisaidia, lakini mwisho wa siku anakuja anakamatwa, anauawa. Sijajua kama mwizi ushawahi kukamata mwizi?
Mimi mwizi kumkamata sijawahi, ila nimewahi kuwaona watu ambao wanamkamata mwizi. Na mwizi ni mazoea, kwa sababu mwizi mara ya kwanza anaanza kudokoa. Anaweza akadokoa kokoa moja, hajakamatwa, akapiga kapata hela, kesho amedokoa kinusu, amepiga kapata hela, kesho kutwa vitatu. Kwa hiyo baadaye anaanza ile hela inaanza kumvuta kwamba kumbe kuiba kuna thawabu kubwa.
Kuna umuhimu.
Anaweza akapata pikipiki akaona sasa pale niliiba nikapata 17,000. Mbona bora si bora niiba hata hii boxer nikapate milioni 2 milioni 3. Baadaye akifanikiwa kwenye ile milioni 2 milioni 3, kiliacha gari lako vibaya, anachongesha funguo kwa sababu tayari ameshaonja asili ya kitu kikubwa.
Kwa hiyo mwisho wa siku anakuwa jambazi sasa.
Anakuwa jambazi mkubwa, kwa sababu mwanzo pale mwanzo yule mtu ina maana wazazi wake hawakumkunja pale kusema acha hiki kitu. Kwa ina maana ndio vile mtu unafika hapa anasema jirani, mtoto wako ameniibia kitu fulani, sema yeye umemwenga mwanangu. Ndipo wizi unaanzia hapo kukomaa, kwa sababu mama ndiye atakuwa juu sana kwa ajili ya kukutetea. Na ndio maana wengi sisi binadamu tunakufa kwa wizi kwa ajili ya wale nyuma ambao wapo nyuma kututetea sisi.
Na pengine mke wako ambaye kidogo mmetengana kwa sasa, pengine labda mlikuwa mkiwa na watoto wangapi wewe na yeye?
Mimi tulitengana tukiwa na mtoto mmoja, mwingine akaenda kupatia kwao.
Kwa hiyo kwa sasa hapo unaishi na mtoto mmoja ama wote na wewe ulimchukua?
Hao watoto wanaishi kwao, lakini mimi hapa labda nikipata chochote kitu aueni ndo naenda pale kwa ajili ya kutoa angalau chochote kitu kusaidiana na mwenzangu. Vipi? Maana yule sio kwamba sisi tunaiana sana, kusalimiana tunasalimiana, kupiga stori tunapiga stori. Ila sasa mimi kama kiranja mkuu wa familia yetu sisi ambao tuliamua kuiunda kipindi hicho, naanza kujisuta kwa sababu vitu vile ambavyo aliniacha navyo mimi havipo mpaka sasa hivi. Kwa sababu ataanza ina maana mimi nijua ameongeza, kwa kumbe amevipoteza. Kwa mpaka nitengeneze maisha yangu, kama Mungu atatupangia kusema yeye ndiye atakayekaa kwenye ndoa hiyo, bismillah subhanahu wa ta'ala. Ila kama Mungu alitupangia kwamba tunazaa mtoto mmoja tutatengana, na wenyewe pia ni jambo la heri kwa sababu yeye ndio Mungu.
Na vipi kama ukisikia pengine labda ameolewa na mtu mwingine, sijajua kwa wewe pengine labda utajisikiaje?
Mimi kwa sasa hivi yani namuombea kila siku aolewe, kwa sababu anaweza kanisubiri mimi kama mazima nikaja kuoa wakati nimezeeka, kama Mungu ataniongezea miaka. Wala mimi sitojisikia vibaya kwa sababu nilimuona amezaa nyumbani, nilijisikia tu vizuri kwa sababu ilikuwa ni ya kwangu, lakini shetani kapita katikati, japo makosa mengine tunamvisha yeye shetani, sio yake. Ni yetu sisi binadamu, ila kapita katikati. Nikaona hata mtoto huyo ni wa kwangu tu, kwa sababu japo ana baba yake, ila siwezi kumtenga. Si mimi nilitoka, sikuwepo, na wewe ni mwanamke, mtoto mdogo, na mimi mke wangu ni wa mwaka 2000.
Na pengine hao ndugu ambao walikufanyia mambo yote hayo ya kishirikina, pengine umesema kwamba ni katika ukoo. Vipi katika familia yenu? Familia pia inaongea nao ama ugomvi umehusisha hadi umehusisha mpaka familia nao pia wanakuwa hawaelewani na ndugu ambao walifanyia hayo matendo?
Baadhi ya familia yangu wanaonipenda mimi hawawezi kuongea nao hata siku moja. Wale ambao nimewahi wasaidia mimi nikiwa vizuri hawawezi kuwaona vizuri hata siku moja. Ila wale ambao, maana katika familia sio kwamba kila mwanafamilia yako anakupenda wewe, hapana. Kuna watu wengine, ina maana wale watu ambao walifanya vile vitu, ina maana waliungana na kikosi kikubwa ambacho mimi kinaona huyu hapa atajidai baadaye. Sasa ngoja na sisi tufanye mapinduzi hapa, huyu abaki tu hapo hapo chini. Kwa wote wale ambao wananipenda mimi, wala hapo imepiga shoti kabisa.
Na pengine mkisikia hapa kuna tatizo upande wa pili na penyewe pia hamwezi mkaenda.
Kwa mimi namuombea sana adui wangu aishi. Yaani ndivyo nilivyo, yani namuombea adui wangu aishi, ili kama Mungu neema yangu ipo mbele, ikija kuja aje ione na yeye. Yani namuombea sana na sitaki wafe watu kama hao. Na wahitaji sana. Na mimi ikitokea tatizo natoa tena mchango mkubwa nikiwa nayo, yani na mwenyewe hatuamini, yani kwamba huyu vipi ananitega nini, kumbe hamna. Nimependa kuishi kwake. Siwezi kulipiza baya kwa jema. Mimi ina maana ukinitendea baya mimi nalipiza jema, kwa sababu udhuri wangu baadaye sitauona.
Na vipi kuhusu watoto wao ambao wanawamiliki sasa, ambao ni wadogo kabisa, ambao hawajui chochote ambacho kinaendelea kati yako wewe na yeye, lakini wao wanaona tu nyinyi ni watu ambao hamuongei. Vipi watoto na wenyewe pia ugomvi unakuwa unawahusu ama mtakaliana kimya nyinyi wengine wakubwa, lakini watoto au ndio mtoto wa nyoka bado naye pia ni nyoka?
Yaani hivyo ulivyosema ndivyo ilivyokuwa, kwa sababu mimi hawezi kusema mtoto wangu mimi awe ni wizard wakati mimi sio wizard, mke wangu sio wizard. Kwa hiyo ni lazima tu inapotokea kwamba mtoto wangu mimi yupo kwenye tabia hizo, basi ujue kati ya sisi wawili wazazi sisi wawili ni lazima mmoja wao awe na tabia hizo. Kwa sababu mimi kama mimi jinsi nilivyo, yani mtoto yoyote wa mtu ukisema umfundishe hizo tabia za kishirikina, ni lazima tu binadamu watakushtukia kwamba huyu anafundisha watu mambo haya, ila ukimfundisha wa kwako hamna mtu ambaye anakushtukia.
Mambo hayo sababu ilikuwa ni siri yenu mumo ndani.
Ehe, maana hao ni wangu mimi. Kwa mimi mbona mimi napenda awe mchawi mimi mtoto wangu.
I say pole sana. Basi mpenzi mtazamaji wa Go Live TV, nafikiri tumeweza kumsikia yote hapa aliyoongea. Basi nafikiri tumeweza kujifunza kitu kikubwa sana kutoka kwa blaza wetu hapa. Kikubwa tu ni kwamba nikukumbushe tena kwamba usiweze kusahau kusubscribe na pia vile vile usiweze kusahau kuturn on notification ili mambo yapate kwenda kuwa poa kabisa. Na kumbuka tu kwamba mwisho wa mkasa huu basi ndio mwanzo wa mikasa mingine. Tega sikio kuwa karibu nami, subscribe hapo kama hujaweza kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Go Live TV. Asante.